Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Bana, uongozi wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans umeweza kutuma malalamiko yake kunako shirikisho la mpira barani Afrika CAF, lakini mbali zaidi wameweza kutuma malalamiko yao kwenda shirikisho la mpira duniani yani FIFA kuhusiana na adhabu ambazo wameweza kupatiwa na kamati ya saa 72 ya ligi kuu soka Tanzania bara, ambao ndio wamewapatia adhabu na faini mbalimbali kutokana na michezo mbalimbali ama kukiuka taratibu mbalimbali za ligi kuu soka Tanzania bara. Kama jinsi ambavyo tunafahamu, kamati ya saa 72 iliyoketi mwezi Januari iliweza kuassess mechi ambazo ziliweza kuchezwa mwezi wa 12 na Dar es Salaam Young Africans walipigwa faini kutokana na michezo mbalimbali. Katika mechi ambazo miongoni mwa mechi ambazo walipigwa faini ni pamoja na mchezo dhidi ya Simba Sports Club ambapo wanatuhumiwa kwamba mashabiki wake waliweza kurusha chupa na makopo kumrushia mwamuzi ambaye alikuwa akichezesha mchezo huo. Lakini pia kwenye mchezo huo waligoma kuingia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo kutokana na sababu ambazo wao waliweza kuzitaja. Lakini pia kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prisons, kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kilipigwa faini kutokana na kutofikisha kile kikosi ama ile orodha ya wachezaji ambao wataanza na wale ambao watakuwa kwenye bench kwa muda ambao ni mwafaka. Kwa hiyo sababu hizo tatu ama makosa hayo matatu ndio yalipelekea kamati ya saa 72 kuweza kuipiga Dar es Salaam Young Africans faini ambayo walitakiwa kulipa kabla ya mwezi huu kuweza kumalizika, na walipo ambapo inasemekana bado hawajalipa mpaka hivi sasa. Kamati hiyo kushirikiana na bodi ya ligi wakazuia fedha zao kutoka kwa udhamini wa Azam TV na wadhamini wengine ambao huwa wanaingizia klabu ya soka ya Yanga wanaingizia fedha ya mapato na wakaweza kublock mpaka ambapo wataweza kulipa faini hizo ambazo wamepigwa kutokana na makosa mbalimbali ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara. Sasa akizungumzia suala hilo, afisa habari wa klabu soka Dar es Salaam Young Africans Hassan Bumbuli ameainisha kwamba kitu ambacho wanakifanya hiyo kamati ya saa 72 kushirikiana na bodi ya ligi ni kitu ambacho hakipo sawa, kwani adhabu zote ambazo wamepewa hazikustahili wao kupewa. Akizungumzia adhabu aliyopewa kutokana na mechi ya Tanzania Prisons, amesema kwamba mechi ilihamishwa kutokea pale mkoani Mbeya na kupelekwa mkoani Iringa, kitu ambacho kilifanya wao washindwe kuwasilisha majina hayo ya wachezaji ambao wanaanza kwenye kikosi mapema. Lakini pia akizungumzia mechi nyingine ambayo wameweza kupigwa adhabu ni mechi ile dhidi ya Simba Sports Club, na akasema kwamba kwenye mchezo huo waliweza kuomba ruhusa ya kubadilisha ya kutumia vyumba vya timu nyingine kwenye uwanja wa Taifa ili wasitumie vyumba vile ambavyo vilikuwa vimeandaliwa. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo wameweza kujustify masuala hayo. Lakini pia mambo mengine yanaonekana kuwa nje ya uwezo pengine wa Dar es Salaam Young Africans kutokana na mambo kama hayo, kama swala la mvua kule mkoani Mbeya, mechi iliahirishwa ikahamishiwa kunako mkoa wa Iringa. Kwa hiyo pengine ilitokea changamoto hapo, lakini yote kwa yote pengine bodi ya ligi wanapata shaka kutokana na jinsi ambavyo mawasiliano yalikuwa hafifu baina ya viongozi wa Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia Hassan Bumbuli amewataja Simba Sports Club, kwa nini wao hawajapigwa adhabu ama hawajapigwa faini yoyote kutokana na vitu ambavyo vilitokea kunako mechi dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Kama utakumbuka kuna tukio la Sergi Pasco Wawa na matukio mengine ambayo pengine wanasema alitakiwa kufungiwa ama kuna matukio mengine yanahisiwa angeweza Simba Sports Club ilitakiwa ipigwe adhabu. Hebu niachie comment, unahisi ni tukio gani ambalo lilitakiwa Simba Sports Club ipewe adhabu, au unahisi je, Yanga inaonewa?
Kufika hapo sina la ziada. Gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azarali, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.